Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Endapo utaniuliza kuhusu maisha haya ya dunia, hakika jawabu langu na maneno yangu hayawezi toka ndani ya maneno ya wetu Rasuli kipenzi cha nyoyo sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, ishi au kuwa katika dunia hii kana kwamba wewe ni msafiri au mpita njia. Na hali za watu wawili hawa zinafahamika. Endapo msafiri atakuwa katika safari yake, basi humkuti akitawanya au akisambaratisha mizigo yake, kwani anahofia asije akawa ni mwenye kujuta baada ya kuondoka kwake kwamba amesahau kitu sehemu ile. Vile vile na huyu mpita njia endapo atajipumzisha katika kivuli cha mti, basi humkuta kaushikilia vyema mzigo wake, kwani anajua ya kwamba safari yangu sijafika niendako, na mzigo huu utanisaidia katika safari yangu huko niendako. Basi mimi na wewe ni wasafiri katika dunia hii na wapita njia, basi tuishike vyema mizigo yetu, nikimaanisha ya kwamba mizigo yetu ni matendo yetu. Kila baada ya kufanya matendo yetu na amali zetu, basi tujaribu kuzihesabu nafsi zetu. Je, ni zuri jambo hili tulilolifanya? Kama ni zuri, tuzidi kumwomba Allah tuthibitishe katika uzuri huo, na kama ni baya, basi tumuombe msamaha Mola wetu atusamehe kwa mabaya hayo. Basi tusikubali kabisa mizigo yetu ambayo ni matendo yetu yasambae na yasambaratike, tukaja tukajuta baada ya kuondoka kwetu kwamba tuliyoyaacha kumbe hayakupaswa kuachwa matendo hayo. Basi mwisho kabisa wanasema mwenye akili ni yule ambaye huihesabu nafsi yake kabla ya kuhesabiwa na Mola wake. Si tuishike vyema mizigo yetu, kwani tuelekee yako hatujafika. Na mwisho kabisa tushikamane mikono tuelekezane peponi, wala tusiachane mikono tukatekelezana motoni. Na kupendeni sana kwa ajili yake Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.